Huku katika shughuli ya kumwaga dada yetu Azmina. Moja ya watu ambao wameweza kushiriki katika sherehe hii ni pamoja na Nurdin Mbigili. Wengi mnamfahamu kwa kaswida yake maarufu ya Wanadamu Tupendane, ambayo imemshirikisha Arafa Huseni binti wa Kugani.
Wanadamu tupendane.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moja kwa moja kupitia Thamarat TV katika kipindi cha Hali Halisi, tunataka kujua uhalisia wa shughuli ya dada yetu Azmina, umeionaje?
Wallahi shughuli ilipendeza na shughuli imenawili, watu wamependeza na wameburudika, wamefurahi kwa pamoja.
Wewe katika shughuli hii umekaa katika kitendo gani?
Mimi nimekuwa kama mwongozaji wa awali, vile vile ni msanii ambaye nilo perform katika shughuli hii, kwa sababu nilialikwa rasmi kwa ajili ya kuperform.
Haya, tuko katika wasaa huu wa kumwaga dada yetu, lakini pia katika kipindi cha Hali Halisi. Fupi, kwa mtu ambaye hajafika hapa, unaweza kumuelezeaje jinsi shughuli ilivyoenda?
Mimi cha kumueleza sina, ila kwa vile interview nyingi zimefanywa, watakuja kujionea matukio, manake maneno mengi tutokana watu tunaongea ongea tu, vitendo vitakuja kupitia hapa hapa Thamarat TV. Wawe karibu, na kama bado hujasubscribe Thamarat TV, fanya hivyo, utapata mwongozo mzima shughuli yetu leo.
Vitu nilivyojifunza leo. Umejifunza nini katika shughuli hii?
Nilikuwa simuelewi dada yangu Azmina, lakini kupitia shughuli ya leo nimemuelewa Azmina ni nani.
Mimi nimejifunza kitu kimoja.
Kapendeza, Azmina ni mtu wa watu. Wasanii waliofurika katika shughuli ya leo ni wengi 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 mno, ila ninachoshukuru alhamdulillah nimepata fursa ya kuperform nyimbo mbili leo.
Nami wakati unakuja katika shughuli hii, naamini kuna taswira ambayo tayari umeshaijenga kichwani.
Ndio.
Na ilikuwa ni taswira gani? Lakini pia baada ya kufika, hiyo taswira iliyokuwepo ni imekuwa ni ile ile au ni tofauti?
Yaani wakati nakuja nipo katika usafiri, yani shughuli ilinikaa kichwani. Mwenyewe nilitia nia leo naenda kufanya jambo katika shughuli ya dadangu Azmina, na kile nilichokuwa nakifikiria nilichokuwa nimekiona hapa, watu wamesimama, wamefurahi, wamecheza, wanafarijika sana pindi nitakapoperform, alafu watu wanakuwa pamoja na mimi.
Watazamaji ambao nawaambia sasa hivi, lakini pia kwa mashabiki zako pamoja na wasanii wengine, unawaambiaje katika shughuli kama hizi za wasanii?
Mimi cha kusema, ambao hawajaolewa wafanye mpango waolewe, na wale watu wasioa basi waoe. Ndugu yangu Babdeo, ndugu yangu Hajatibu, dada zetu wanaisha. Fanya mpango uoe ndugu yangu, na nyewe msolewa.
Umeoa?
Mimi nimeoa inshallah mwezi wa pili na kuona mke wa pili. Wewe umeoa?
Naam, mtazamaji wa Thamarat TV, hapa mbele yangu pia niko na moja na watu ambao wamekuja katika sherehe ya kumwaga dada yetu Azmina.
Fanya mpango uoe.
Yeye atajitambulisha kwa jina, lakini pia ataniambia yeye Azmina anamtambua kama nani.
Naitwa Khairat Hussein Bihaki, ni msanii wa kasida Tanzania. Azmina namtambua kama msanii mwenzetu, ni mwimbaji yeye.
Toka umeanza kumfahamu Azmina mpaka sasa hivi ni muda gani?
Muda mrefu tangu 2015.
Okay, wewe umepata mwaliko rasmi wa kuja katika shughuli hii.
Mimi nimepata mwaliko lakini si rasmi kwa sababu niliambiwa juu juu, sijajipanga.
Kipi ambacho umejifunza katika shughuli ya Azmina kwa siku ya leo?
Vitu vingi. Watoto wa kike siku hizi hawataki kuolewa. Kwa hiyo hii ni moja ya fundisho, mnatakiwa kuolewa.
Umeolewa?
Mi bado. Ila inshallah Allah akifungua baraka zake inshallah.
Shemeji yetu tunaweza tukamfahamu mtarajiwa wetu.
Hamna, ila inshallah Allah atakapofungua atakuja.
Wale ambao wanakutazama hivi sasa, kama kuna mtu ambaye tayari ameridhika kwa kukuona tu hivi kwamba fursa zipo, waje wafanye uwekezaji,
Awe na vigezo vyote ambavyo Mtume amesema na vigezo vyangu pia.
vigezo vyako ni vipi?
Ni siri yangu.
Kwa wewe toka makuzi yako yote mpaka sasa hivi hajatokea mwenye vigezo hivyo ambavyo unavitaka?
Wapo, lakini wameshindwa sababu ukiangalia zile sifa ambazo Mtume anazitaka wao hawana. Sasa mtu ukimwambia vile ndo anashindwa.
Wote ambao wanakuja hawana vigezo hivyo. Mwanaume wa aina gani ambao unamtaka? Mweupe, mweusi, mrefu, mfupi?
Hapana. Wewe sifa za Mtume alizosema huzijui.
Tukiachana na hizo, umesema kuna za kwako zingine. Za kwako zingine ni
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni inshallah mwakani.
taraji kuolewa mwaka gani? Mwakani.
Mwalika yeye nyote.
Sasa unatualika vipi wakati umesema kwamba hakuna mtu ambaye?
Allah. Hakuna, lakini naamini katika Allah. Kwa hiyo mwakani inshallah.
Haya, turudi katika hichi ambacho kimefanyika siku ya leo. Wasanii mmekuja kweli katika shughuli ya Azmina, lakini mlikuwa mkiperform nje ya jukwaa. Sababu ni nini?
Kutokujiamini.
Kwa nini hamjiamini?
Kutokujiamini, lakini pia watu mwaliko ulivyokuja umekuja ghafla. Mwaliko umekuja ghafla wallahi.
Kwa hiyo wengi walikuwa na perform nyuma ya jukwaa. Tatizo nini?
Mazoezi watu hawajafanya, ile ni ghafla tu. Alafu watu wengi walikuwa hawajui tunakuja kuperform. Watu walikuwa tunakuja kwenye harusi tunamsherehekea mwenzetu. Tulifika hapa kama kuna kuperform mtu sasa vile kutokujiamini, anahisi nitakuja nitafanya kitu nitaharibu, itakuwa speech nzuri.
Mume wa Azmina naamini ana vigezo vya vile ambavyo Mtume anavihitaji.
Na ndio maana
Je, wewe uko tayari kuolewa mke wa pili?
Ni sunna.
Uko tayari kuwa Azmina kuwa mke mwenzio?
Hapana, Azmina tutapigana.
Kwa sababu ya
Tutapigana. Tutapigana. Wallahi tutapigana.
nini mpigana?
Wewe muone mtu kajazia yule.
Nani alijazia? Mume wake unafahamu?
Azmina.
Sawa, lakini mume ndo anahitaji kuwa mke wa pili. Uko tayari kuwa mke wa pili?
Ni utani, niko tayari.
Serious kabisa.
Serious.
Basi sawa, kipi ambacho namwambia Azmina tukiwa tunamalizia hivi sasa kuhusiana na maisha yake mapya haya ndoa?
Atulie tu kwa mumewe, atulie. Mengi sana akashaambiwa na wazazi wake. Kwa sisi hata ukiongea na kuona unamuongezea tu, lakini atulie.
Kitu gani unakipenda kwa Azmina?
Mzuri mashallah. Na sauti yake.
Unapenda sauti au unapenda uso, unapenda miguu?
Kila kitu, kila kitu Azmina mashallah.
Ulitamani na wewe ungekuwa Azmina?
Mimi mwenyewe najiamini, utasemaje ni natamani.
Wewe na Azmina nani mzuri?
Wote wazuri mashallah.
Mkisimama wote wawili kasema achaguliwe mtu mmoja.
Wote wazuri mashallah. Unachotakiwa ni kujiamini.
Sasa kwa nini hutaki kuolewa na mume wa Azmina ili wote wazuri muolewe na mume mmoja?
Kheri Mwenyezi Mungu ndo anayepanga, aliyetaniwa mimi amempanga Allah na aliyemwoa yeye amempanga Allah, na ndio maana kaoa.
Nikushukuru sana.
Shukrani pia.
Mtazamaji wa Thamarat TV, tukiwa bado katika wasaa wa hali halisi, lakini pia tukiwa tuko katika sherehe ya kumwaga dada yetu Azmina. Hapa niko na Haji Khatibu, mmoja wa watu ambao ameweza kuperform katika shughuli hii, na yeye moja kwa moja tuweza kuizungumzia shughuli japo kwa ufupi ni namna gani shughuli imeweza kuenda, lakini pia na yeye amejifunza nini katika shughuli hii. Asalamu alaykum. Lakini pia tuingie katika kile ambacho nimehoji, nini ambacho umejifunza katika shughuli hii?
Hapa kwanza tujaja kujifunza, ila tu kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukiige na tuwe nacho. Kitu chenyewe ni kuwa na ukarimu. Ukiwa mtu wa watu wa kutoka, basi nategemea utakuja na wenzako watakuja kusupport. Hilo ndo kubwa.
Ndio hilo umejifunza sasa kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kutoka sana, ndio maana pia amekuja kumuonyesha support. Haji Khatibu ameperform, lakini ameperform nyimbo ya mwanamke na yeye ana nyimbo yake. Kwa nini hii imekuwa hivi?
Hapana, sija perform nyimbo ya mwanamke. Ile nyimbo ya kwangu.
Shekhe.
Nyimbo ya kwangu.
Sawa, dada yetu anakwenda kuanza maisha mapya, maisha ya ndoa. Unamwambiaje? Dada yetu anakwenda kuanza maisha mapya ya ndoa.
Maana alikuwa anamwangalia kidogo.
Lakini pia maana yake ule ukarimu na uhusiano ya kimuziki katika matamasha yanawezekana yakapungua. Akiwa anakwenda kuanza maisha mapya ya ndoa, unaomba maisha yake yakaweje?
Mimi nadhani kwamba unajua kutokana na kuheshimiana, hata kama mtu kaolewa, lakini ikiwa kwamba ile heshima ipo, basi mnaweza mkafanya vitu vingi tu.
Unahisi sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinaweza kikapungua kutoka kwa Azmina kwako? Kipi ambacho ulikuwa unaweza kukipata kwake lakini sasa hivi unaweza kukipata?
Vitu vingi nilikuwa na uwezo kwamba kumpigia simu muda wote, tukazungumza, tukapeana ushauri. Hicho ndo nitamisi kwake. Na tulikuwa tuna katika shughuli tulikuwa tunatoka twenda kwenye mashughuli huko, kwenye maharusi, tunafanya show then tunarudi. Kwa hiyo sasa hivi yani kwamba itakuwa hata ile fursa haitakuwa kama zamani.
Wasanii wa kike wanazidi kuolewa, wanazidi kupungua. Wasanii wa kiume mko wengi ambao hamjaoa. Kwa nini hamuoani nyinyi kwa nyinyi?
Hatuoani.
Yaani msanii wa kike na wa kiume hamuoani, wanachukuliwa kwenda nje na nyinyi mpo.
Sio kwamba hatuoani.
Wabaya wasanii wa kike.
Yani lo Mungu tu akipanga. Si unajua hata kama Khudamu Rahma Kigola, ushaona? Na wengine hatuwezi tukawataja, lakini wameoana hao. Wasanii kwa wasanii.
Na wewe lini tutaraji?
Mie Mimi inshallah.
Tunaweza tukamjua kwa jina au wako wengi bado hujachagua mmoja?
Kwanza mimi sina wengi.
Una wangapi?
Eh?
Una wangapi?
Mimi sina kabisa.
Yaani sasa hivi hata anaambia anatarajiwa. Wangapi?
Biidhnillah yupo lakini.
Naomba tumjue hata kwa jina.
Mara mjua kwa jina? Kwa jina nitamtaja inshallah siku ya harusi yangu mtamjua pale tutakapo.
Ukisema Amina haimaanishi ndo tushamjua, kwa sababu wakina Amina wako wengi. Ukisema Asha maana yake wakina Asha wako wengi. Naomba tumjue jina huyo mtarajiwa wako.
Nikitaja jina lake kwa sababu ni jina lake la special. Ya jina lake la special, nikitaja tu jina lake basi mtaanza kumjua.
Kwani kumjua shemeji yetu kuna ubaya?
Kwa unajua Uislamu una kanuni zake na taratibu zake. Ushaona? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tufiche posa, tutangaze nini? Ndoa. Kwa hiyo tunafuata ile usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Neno lako kwa mtazamaji wa Thamarat TV kuhusiana na usia wako kwa Azmina, unamwambiaje?
Mimi namuomba kwanza usia wangu mkubwa namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu wapendane, kwa sababu hakuna kitu ambacho unachokipata cha pekee katika ndoa mpaka uingie ndio unapata kitu cha pekee. Kwa hiyo mimi sijaingia. Kwa hiyo naomba wazidi kupendana, na kama Mungu alivyosema kwamba mawaddatan wa rahma, basi ipatikane. Ipatikane then na sisi biidhnillah na tutakuja kuijua hiyo mawaddatan wa rahma.
Nikushukuru sana.
Okay, shukrani.
Asante.
Ila ufanye nao uoe.
Asante.
Okay.